Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV na Dar 360. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Siku ya leo tumeweza kukita katika wilaya ya Kigamboni ambako ndiko tulikoweka kambi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na sasa kulikuwa kuna mchakato unaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kuweza kuwachagua wagombea kupitia kamati zao za siasa. Leo tumeweza kupata bahati ya kuweza kufika katika ofisi ya wilaya ya Kigamboni ambapo tutazungumza na katibu wa chama wilaya ya Kigamboni ambapo ataweza kutueleza taratibu na kanuni ambazo zimeweza kuwekwa kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa. Tulikuwa tunaona zoezi la uandikishaji Kigamboni limeweza kufanya vizuri na tunakuja sasa kwenye mchakato wa chama. Tukitoka hapo tutafuatilia, tutakuwa sambamba na wewe mtazamaji mpaka kufikia hatua ya uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Kaa hapo hapo tuweze kuwasikiliza viongozi wa chama kutoka wilaya ya Kigamboni.
Ndugu waandishi wa habari, zoezi la uchukuaji wa fomu kwa nafasi ya wagombea wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe limekamilika jana, na jumla ya wana CCM 240 wamechukua fomu kugombea nafasi ya wenyeviti wa serikali za mitaa ambayo tuna mitaa 67, na katika hao 240 wanawake 46 nao wamejitokeza kwenye mchakato huu. Lakini pia kuna wana CCM wamejitokeza kugombea nafasi za ujumbe wa serikali za mtaa. Wanaume wamejitokeza 663 na viti maalum wamejitokeza 256. Kwa jumla tuna wana CCM 1159 wanagombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wilaya tumejipanga vizuri ili kuhakikisha wanachama wetu leo ni kura za maoni. Wanapiga kura za maoni kuchagua wagombea wenye sifa wanaowataka wao wenyewe, lakini sisi wajibu wetu kusimamia utaratibu. Kama wanaopiga kura wawe wanachama Chama cha Mapinduzi, sio wanachama waliotengenezwa kwa ajili ya kwenda kuchagua mgombea fulani. Zoezi hilo tumelisimamia kwa kuteua waratibu kwa wawili wawili kwenda kwenye kila kata ili kuendelea kusaidia kusimamia zoezi la kura ya maoni. Kigezo cha kwanza cha anayetaka kugombea, kigezo cha kwanza ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kigezo cha pili ni kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba lazima uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini lazima uwe na akili timamu, lazima uwe Mtanzania, lakini lazima uwe mkazi wa eneo husika unalogombea. Lakini mchakato ambao tunaendelea nao, kuna maeneo watu wanalalamika kwamba viongozi waliambiwa usiandike barua kwanza, lakini mchakato ule kama ni kiongozi anataka kugombea, anachukua fomu, anakaa pembeni ili asijadili wagombea. So mchakato huu wa uchaguzi ukikamilika, anarudi kwenye nafasi yake kama hajashinda. Akishinda basi nafasi hiyo inakuwa wazi, tunatangaza, tunateua kiongozi mwingine. Yako malalamiko, kuna baadhi ya matawi machache, lakini tumerekebisha kwa sababu watu walikuwa wanaambiwa ili agombee kwanza aandike barua ya kujiuzulu uongozi wake. Lakini kanuni yetu ya uchaguzi inasema kama mtu anagombea na yeye ni kiongozi ama ni mjumbe wa vikao ambavyo vitakuja kufanya uteuzi, maana yake anatakiwa asishiriki kwenye vikao vyote vya uteuzi. Sio ashiriki anapowapendekeza wenzake alafu akiwa anapendekeza yeye ndio atoke, asishiriki kabisa ili kusio kutokea upendeleo. Lakini ukiachia mbali hilo, wanachama wa CCM kwa sasa wako kwenye mfumo, wamesajiliwa. Kwa hiyo wanaotakiwa kwenda kupiga kura ni wanachama hai waliosajiliwa kwenye mfumo ambao orodha yao tunayo. Bahati nzuri kwa kutumia mfumo, maana yake unajua kwenye tawi hili wamesajiliwa wana CCM 500. Kwa tuna print out orodha ile ya watu 500 tunapeleka kwenye tawi kwamba hawa ndio watakaopiga kura za maoni. Sababu miaka ya zamani kulikuwa na mchakato, watu wanatengeneza, wananunua kadi kwa muda mrefu, miaka miwili wanakaa nazo. Ikifika kipindi cha uchaguzi Wanawapa wanachama wakapiga kura ambao wengine sio wana CCM, na utaratibu wa kuwa mwanachama wa CCM lazima kwanza upitishwe kwenye kamati ya siasa ya tawi kama muombaji wa wanachama. Lakini mifumo ya zamani watu walikuwa wanachukua kadi nyingi alafu wanaingiza wanachama feki wanaenda kupiga kura. Na baadaye kwenye mikutano ya hadhara utashangaa kama mgombea waliompigia kura hajashinda wala hajateuliwa, anaweza kuamua kwenda upinzani, alafu ukashangaa kadi za CCM zinachanwa pale na watu wanaenda upande wa kumbe walipewa kadi ambao sio wana CCM. Utaratibu kama umehama makazi, maana yake ulitakiwa lazima ukaripoti kwa maafisa TEHAMA, unabadilishwa tu. Mfano mimi nilisajiliwa Lindi, baadaye nikahama nikaenda Kibondo, baadaye nikahama kutoka Kibondo nikaja Kigamboni. Kwa hiyo sasa hivi nasomeka Kigamboni, mtaa wa Mwela, tawi la Mwela. Kwa hiyo kama ulisajiliwa popote pale, unaweza ukahama na ukapiga kura mahali ambako unaishi. Sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatakiwa apige kura na wananchi wanaoishi kwenye mtaa huo. Lakini nimezungumzia swala la wazee kwamba kuna wazee wakati wa zoezi la usajili huo inawezekana wengine walikuwa hawapo, wengine walikuwa wagonjwa, lakini wengine kwa sababu ya umri wao hawakuweza kushiriki. Na wazee kadi zao ni za zamani, zinajulikana. Kwa hiyo ukikuta mzee ambaye ana kadi ya zamani lakini hayuko kwenye mfumo huu, tunamruhusu apige kura. Lakini kwa mfano kuna kata yangu moja Vijibweni, jana watu walikuwa wanagawiwa kadi mpya ili wakapige kura leo. Sasa hatuwezi kuwaruhusu hao sio wanachama CCM.
Sasa.
Kadi zimetolewa jana, maana yake wakapiga kura leo na wana kadi mpya.
Okay. Zile electronics za magamba.
Kadi za elektroniki sio lazima upewe. Yaani ukishasajiliwa si unapewa na namba yako ya kadi.
Namba.
Maana yake sisi tumeprint jina lako, namba yako ya kadi. Hata kama hiyo kadi bado hujaipata.
Okay.
Orodha sisi tunayo.
Okay.
Uzuri mfumo haudanganyi. Wewe unaitwa Stanley Mkandawire, mimi mpaka leo kadi yangu ya Gamba sijapata. Mimi miongoni mwa waliosajiliwa mwanzo kabisa nikiwa Lindi, lakini namba yangu ninayo. Sisi tuna kanuni za uchaguzi, lakini tuna kanuni za maadili. Wote waliofanya changamoto za namna hiyo, tukimaliza zoezi la uchaguzi tunawaita kwenye vikao vya kamati ya usalama na maadili, tunawapa adhabu. Adhabu ziko nyingi. Kuna adhabu unaweza ukawapa onyo, kuna adhabu ukawapa karipio, kuna adhabu ukamuonya tu, onyo la kawaida, lakini adhabu ziko nyingi na kuna adhabu ya kumfukuza kabisa. La kwanza, zoezi hili la kura za maoni ni mchakato tu, lakini kwanza anayeongoza kura ya maoni hatusemi ni mshindi. Baada ya kura za maoni tuna mchakato wa vikao, atakayeteuliwa na chama, wana CCM wote wamuunge mkono. Na baada ya uchaguzi leo kusiwe na makundi, kundi la huyu, kundi la huyu, makundi yote yabaki kuwa yana CCM, yasubiri mgombea wa CCM atakayeteuliwa na vikao vya CCM. Kikao cha uteuzi ni halmashauri kuu ya wilaya ambayo itakaa tarehe 25, tutateua majina ya wagombea. Lakini bahati nzuri kikao hicho kitateua wagombea wenye sifa na wanaokubalika kwa wananchi. Bahati nzuri kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, wilaya yetu ya Kigamboni tumeandikisha watu zaidi ya 188,000, lakini katika hao watu 130,000 ni wana CCM. Kwa hiyo tuna mtaji mkubwa kabisa. Ukichukua wana CCM hao 130,000 alafu wakaenda wakaomba kula kwa mtu mmoja mmoja ambaye hana chama, maana yake bado tuna mtaji mkubwa. So niwahakikishie zoezi lile la uandikishaji limeenda vizuri. Nashukuru sana timu ya mkurugenzi, kwa maana msimamizi wa uchaguzi wa wilaya yetu ya Kigamboni. Hakukuwa na labsha, hakukuwa na malalamiko. Lakini Kuna eneo moja hapo Mji Mwema, yuko mgombea wa Chadema anayetaka kugombea mtaa, anasambaza picha ya kuonyesha kwamba tuliandikisha wanafunzi. Niwaombe sana wana Kigamboni, lakini niwaombe wana Mji Mwema wampuuze, ni mjinga, sababu anachokifanya anafikiri anatuharibia sisi kama chama, lakini mwisho wa siku orodha ile imebandikwa pale kwenye ofisi ya mtaa. Kama wewe una changamoto, kaangalie pale useme bwana huyu na huyu na huyu sio mkazi. Mpaka kufikia leo hajawahi kwenda, lakini anatuma tu kwenye mitandao kutaka kutuharibia sifa wana CCM. Sisi tumeshiriki zoezi hili, tumehamasisha wanachama wetu vizuri, wameenda kujiandikisha kwa wingi na tumepitia kwa mabalozi wetu. Sisi msingi wetu unaanzia kwa mabalozi. Wana CCM na wanachama na wananchi wote wanaishi kwenye mashina ya mabalozi. Tuliwaita mabalozi, tukakaa nao vizuri, tukaelewana vizuri, tukawapa kazi, wakaenda wakafanya kazi nzuri ya kuimarisha chama.
Na mpenzi mtazamaji, na sasa tunaelekea katika sehemu ambazo zinazopigwa kura za maoni, ambapo tutaenda kuona mchakato namna gani jinsi unavyokwenda, na hapa tumeweza kuwasikiliza viongozi wa chama kwa kauli zao na maneno mazito ambayo ya kuweza kuwasisitiza wanachama na misingi, waweze kusimamia misingi na sheria na kanuni za chama. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Kikubwa niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.